Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kuchukua somo la maana ya talaka, elimika leo kwenye hikma ya kuwekwa sharia ya talaka na hukumu yake. Talaka ni katika mambo yenye kujuzu yanayofaa. Wattafaqa alfuqahau ala asli mashru'iyati talaq, na wameafikiana wanavyuoni wa fiqhi juu ya kuwekwa sharia ya msingi wa talaka. Wakastadili juu ya hilo kwa dalili nyingi sana. Miongoni mwa dalili ni neno la Mwenyezi Mungu aliposema kwenye aya ya kwanza Suratu Talaq, ya ayuha nabiyu, ewe nabii, idha talaqtumun nisaa, munapowataliki wanawake, fatalliquhunna liiddatihinna, wapeni talaka kwenye masiku ya kukabili twahara zao. Ni aya ya kwanza katika Suratu Talaq. Wakastadili kwenye neno la Mwenyezi Mungu katika 229 Suratul Baqara, fi qauli llahi ta'ala, at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Wapiga talaka ya kwanza ukamrudia, talaka ya pili ukamrudia, ya tatu huna kumrudia mpaka aolewe, aachwe kwa khiari bila njama. Fa imsakum bima'rufin, basi kushikana kwa wema, au tasrihum biihsanin, ama kuachana kwa wema. Pia wakastadili la kujuzu talaka kwenye 239 Suratul Baqara, fi qauli llahi tabaraka wa taala, la junaha alaykum in talaqtumun nisaa ma lam tamassuhunna au tafridu lahunna faridha, si dhambi kwenu iwapo mtawapa wanawake talaka ambao hamjawagusa au kuwabainishia mahari. Wakastadili ulama kwa kujuzu talaka kwa hadithi ya Umar anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam talaqa Hafsata thumma rajaaha, Mtume sallam akamtaliki Hafsa kisha akamregelea. Na ni hadithi iliyoko katika Musnad ya Imamu Ahmad min hadithi Asim ibn Umar, volume ya 3 safha 197. Pia wakastadili kujuzu kwa talaka kwa hadithu ibn Umar annahu talaqa zawjatahu fi haidhiha, kantaliki mkewe katika ada yake. Faamarahu nabiyu birtijaiha, Mtume akamwamrisha amregelee. Thumma talaqiha, kisha kumwata, baada tuhriha inshaa, baada ya kutahirika kwake akitaka ile fatalliquhunna liiddatihinna. Ni hadithi ya Bukhari namba 5251, pia katika Sahihu Muslim namba 1471. Wa ajmaa almuslimuna, wakafanya ijmai Waislamu fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala mashru'iyatihi, juu ya sharia ya talaka kwamba liko. Lakini alfuqaha, lakini wanavyuoni wa fiqhi, ikhtalafu fi lhukmi alasliyi liltalaq, wametofautiana kwa hukmu ya kiasili ya talaka. Tayib, fadhahaba aljumhur, wakaenda kwenye msimamo jumhurul ulama ila anna al-asla fi talaqi al-ibaha, kwamba msingi asili ya talaka ni ruhusa, jambo liko. Wadhahaba akharuna, wakaenda kwenye msimamo wanavyuoni wengine ila anna al-asla fihi al-hadhru, kwamba msingi katika la talaka ni haramu.
Wa yakhruju anil hadri fi ahwalin, hutoka kwenye haramu katika hali. Wa ala kull, juu ya yote haya, falfuqahau muttafiquna, wanavyuoni wa fiqhi wameafikiana, fi nihayati, katika mwisho, ala annahu ta'tarihi alahkam, kwamba la talaka hufinikwa na hukumu. Pana hukumu ambazo huleta talaka kuwa na hukumu gani katika zile taklifi tano. Fayakunu mubahan, talaka inakuwa ruhusa, au manduban, ama inakuwa ni yenye kusunishwa ni sunna, au wajiban, au mara nyingine kuwata talaka huwa ni wajibu, ni lazima. Kama yakunu makruhan, kama ambavyo inakuwa ni makruh, au haraman, ama talaka wakati mwingine inakuwa ni haram. Wadhalika bihasbi dhurufi wal ahwali allati, hilo kwa kutokamana na dhurufi na hali ambazo turafiquhu, hukutana na hili jambo la talaka. Waqad qasama ahlul ilm, wenye elimu wamegawanya at-talaqa, kuigawanya talaka ila khamsati aqsam, kwenye vigawanyo vitano. Qismun muharramun, pana kigawanyo ambao kimeharamishwa. Wa qismun wajibun, pana kigawanyo ambacho ni wajibu. Wa qismun makruhun, kuna kigawanyo ambacho ni makruh. Wa qismun sunna, pana kigawanyo ambacho ni sunna. Wa qismun mubahun, na kigawanyo chingine ni ruhusa. Tayib. Fatalaqu min al-umuri al-muhimma, talaka ni katika mambo muhimu fi shari'ati al-islamiyati al-mubaraka, katika sharia ya Kiislamu ilobarikiwa. Walahu ahkamun fiqhiyya, la talaka lina hukmu za kifiqhi, yajibu ala tulabi alilmi maarifatuha, inawapasa wanafunzi wenye kutaka elimu kujua hukumu kama hizi. Qala Ibnu Qudama rahimahullah, Ibnu Qudama Mwenyezi Mungu amrehemu, katika kitabu chake Al-Mughni asema wal ibratu dalatun ala jawazi talaqi, mazingatio yajulisha juu ya kujuzu hili la talaka lafaa. Fa innahu rubama fasada alhalu baina alzawjain, hakika hilo la talaka huenda ikafisidika hali ikaharibika kati ya mume na mke. Fayasiru baqa'u nikahi mafsadatan, kukawa kubaki kwa nikaha ni mafsada, ni uharibifu mahdha wa kipekee. Wa dhararan mujarrada, na nidhara la kipekee mujarrad. Ibn Qudama asema biilzami zauji nafaqati wassukna, kwa kulazimika mume chakula na makao. Wa habsi lmar'ati ma'a su'i lushrati, na kumfunga mwanamke pamoja na ule uovu wa tangamano. Walkhusumati daimati, na khusuma zenye kudumu, uchesi wenye kudumu kati ya mume na mke. Min ghairi faidatin, tena uchesi usokuwa na faida. Maana wakati mwingine mume na mke hurabushana, wakachecha, wakaleta matatizo bila faida yote. Kwa hikma hiyo, faqtadha dhalika shar'u, basi ikapitisha ikahukumu kwa hilo sharia, mayuzilu nikaha, kuhukumu kwa kuruhusu chenye kuliondosha lile la nikaha, chenye kuondosha nikaha. Litazula almafsadatu alhasilatu minhu, ili yale mafsad, ule uharibifu na ufisadi kwenye tangamano la ndoa kati ya mume na mke liondoke kwa sababu ya talaka. Haya ni makala niliyoyanukuu kwenye volumu ya 10 safha 323 kwenye Asharhul Kabir Al-Mughni li Ibn Qudama, kuzungumza hekima ya kuwekwa sharia ya talaka. La talaka liko kama ambavyo la ndoa liko, lakini ni kufikie kiwango gani ambacho masomo yatakaofuata mpaka lisimame hili la talaka. Kwa hivyo la talaka limeruhusiwa, na tutakuja kuona hivi vigawanyo vitano vilivyogawanywa na ulama wetu Wapi talaka ni mubah na wapi talaka ni mandub na wapi talaka ni muharram na wapi talaka ni wajib na wapi talaka ni makruh. Kukifikia kiwango gani ndilo husimama la talaka, na likisimama ikawa ndio suluhisho, kwa sababu huenda kusipatikane suluhisho kwa upande wa mume, ikawa mpaka suluhisho atoe talaka, na huenda kusipatikane suluhisho kwa upande wa mke, ikawa suluhisho lake mpaka apewe talaka, ama aombe talaka, ama anunue talaka kwa kuikomboa, lakini bila ya sababu zozote ambazo ni mu'tabaru shar'an, haifai kwa mume kutoa talaka wala haifai kwa mke kuomba talaka. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.